Listen to me. Haya mafundisho ambayo ninakuletea katika huu msimu, moja kati ya vitu ambavyo yanakuja kufanya ni kukuondoa wewe kwenye listi ya watu wa ziada mjini, kukuleta kwenye listi ya watu wanaorani mji. Bwana asifiwe. When you study the scriptures unagundua watoto wa Mungu hatutakiwi kuwa ni watu wa ziada. Yaani hatutakiwi kuwa ni watu ambao ni wahanga wa nini kinaamuliwa na watu wengine. Waamue watu wengine alafu maamuzi yao yatupate sisi. Ni bahati mbaya sana kwamba watu wengi maisha yao ndo wanavyoyaishi. Wanaishi maisha ambayo sio matokeo ya maamuzi yao. Ni kama hawako in charge na maisha yao wenyewe. Kuna watu wanaamua vitu mahali fulani, na kwa hivyo unakuta watoto wa Mungu wanajikuta wanaishi humo kwenye maamuzi waliofanyiwa na watu wengine, kwenye sera walizotengenezewa na watu wengine. Watu wengi wanamwamini Mungu na wanaishi maisha yao mpaka wanakufa na magonjwa kwenye miili yao, magonjwa ambayo hayakutoka kwa Mungu, yaliamuliwa na ulimwengu wa giza yakaletwa juu yao. You see, I'm going to show you as tunavyoendelea, matatizo mengi sana kwenye maeneo yetu yanaratibiwa na watu wanaoshirikiana na ulimwengu wa roho wa giza. Ni kitu kabisa kinasukwa kimkakati. Watu wenye akili, watu wenye ujuzi wa kiroho wanakaa katika ulimwengu wa roho na kuprogram nini kitokee mjini. Listen to me, every city, kila mji una mamlaka katika ulimwengu wa roho ambazo watu waovu wa huo mji wanashirikiana na hizo mamlaka ili kuamua uovu ambao unatawala kwenye hiyo miji. Now, the reason of this teaching ni kukuexempt wewe, kukuondoa wewe miongoni mwa wahanga wa majanga yanayoratibiwa kwenye huo mji. Are you getting what I'm saying? Ili maisha yako yachukue mwelekeo wa vile Mungu anataka, sio vile adui anataka. Tunaenda hatua nyingine ya kukusudia kabisa kuona kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye una sauti hapa town. Mimi I don't care uko level gani ya maisha, I have to talk this to you kwa sababu mwisho wa siku katika watu wanaoamua masuala ya huu mji, you should be one among them. Unaona hivi taifa linavyoenda, kuna watu wanaamua nini kinatokea kwenye hili taifa. Kwa nini hao watu sio wewe? Unaona huu mji unavyoenda, kuna watu wanaamua nini kinatokea kwenye huu mji. Nimekuja kugundua watu wanaokuwa in charge na masuala ya maisha huwaga hawatokei bahati mbaya. Ni watu ambao inawezekana ni kweli walitokea mazingira magumu huko nyuma, au mazingira yao yalikuwa ni heri huko nyuma, lakini kwa vyovyote vile kuna wakati kwenye maisha yao walifanya maamuzi ya kusema ninakataa mimi kwamba sitakuja kuwa mtu wa kupangiwa pangiwa mambo, nitakaa mbele. Somehow walifika mahali pa kusema ninaamua kwamba mimi nitaamua habari yangu na habari ya watu wangu. Listen, hamna kitu kibaya kama baba wa familia ni baba tu kwa jina hivi na cheo, lakini hauna sauti juu ya familia yako. Hauwezi ukaamua amani ya familia yako. Daniel, let's run quickly tuone Mungu atatusaidia. Daniel sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Wait for a minute, for a minute. Anasema tangu siku ile ulipotia ufahamu ukajinyenyekeza kuomba, maneno yako yalisikiwa. It is important kama waamini tujue, unapoanza tu kuomba maneno yako yanasikiwa. Alafu malaika anamwambia Daniel, anasema nimekuja kwa sababu ya hayo maneno yako. Hey, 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 hey. Malaika anamwambia Daniel, nimekuja kwa sababu ya hayo maneno yako, kwa sababu ya hayo maombi yako. Maana yake maombi ya Daniel yalifungua mlango. Malaika ambaye alikuwa mbinguni comfortable anafanya mambo yake, akapewa assignment ya kumwendea Daniel kwa sababu Daniel ameomba. Maana yake ni kusema kama Daniel asingeomba, malaika asingeachiliwa. Kuna uhusiano wa moja kwa moja wa huduma ya malaika kwenye maisha ya mtu na maombi ya huyo mtu. Malaika wa Mungu ambao wanapaswa kufanya vitu vingi kwenye maisha ya mtu wanaweza wasiwe na ufanisi kwenye kuvifanya au wasivifanye kabisa kama huyu mtu hana maisha ya maombi. Maisha ya maombi yanachochea huduma ya malaika kwenye maisha ya mtu. Ndio maana Bwana Yesu alisema hivi akiwa na wanafunzi akasema, kwani hamjui kwamba ninaweza nikamuomba Baba yangu na akatuma majeshi ya malaika? Kumbe malaika wanatumwa kama mwitikio wa maombi ambayo mtu anaomba.
You getting what I'm saying? So kama ukitaka kuona ongezeko la huduma ya malaika kwenye maisha yako, ni vizuri uanze kuongeza kasi kwenye maisha yako ya maombi. Na sio tu maombi, maombi ya kimakusudi kabisa yanayoomba kuchochea huduma ya malaika. Yesu alisema ninaweza nikamuomba Baba akatuma. So kumbe sisi nasi tunaweza tukamuomba Baba akatuma malaika wake kwenye biashara yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya whatever it is. Kanisa la Bwana, hallelujah. Learn to pray that prayer. Malaika anamwambia nimekuja kwa sababu ya maombi yako. Maombi yetu yana nguvu, watu wa Mungu. Maombi yetu sio ya ziada mbele za Mungu. Yana umove moyo wa Mungu na yana move malaika ambao wako assigned kwa ajili ya maisha yetu. Ninaomba siku moja malaika kutokea alafu aseme nimekuja kwa sababu uliomba. I have come because of your words. You see, the day nimesoma hili andiko nikagundua, woo, my prayers are powerful. My prayers move angels. Unaacha kuchukulia rahisi maombi yako. Hatujui kama malaika asingemtokea Daniel, labda Daniel hata asingejua. Sasa sio lazima malaika akutokee hivi akwambie kwamba I have come because you prayed. We should know. Listen to me, listen to me, listen to me. Hata kama malaika hata kutokea hivi, ila wewe kila unapoomba unapaswa kuwa na ufahamu huu nyuma yako kwamba kwa sababu ya maombi yako malaika wanaachiliwa kwenda kuhakikisha ulichoomba kinatokea. Jambo ambalo Daniel analihangaikia ni jambo zito. Wamekaa utumwani miaka 70, na ili watoke kwenye hali kama hiyo haiwezi tu kwa kujitahidi kwao, ni lazima kuwe na mwingilio wa ulimwengu wa roho kwenda kuwatoa kwenye huo mateka. Kila wakati unapojikuta uko mahali umekwama mahali pamoja na it has been long umekaa hapo, unataka kushift levels, I want you to understand kuna malaika wako assigned kukusaidia kutoka kwenye hiyo hali. Kwenye struggles zako za maisha na mapambano, you are never alone. You are with the angels of God. Is it not interesting to know? Is it not interesting to know kwamba hadi mambo ya kuoa na kuolewa kuna malaika wanahusika nayo? Ibrahim alimwambiaje yule kijakazi wake wakati anamtuma akamtafutie mwanae mke? Alisema malaika wa Bwana akutangulie akakusaidie. Kwenye issue gani? Kufungua kanisa, kwenda kufanya umissionary. Kwa sababu kuna watu ukiongelea habari za malaika wenyewe wanafikiria nini? Ni kwa ajili ya sisi, yani ambao tumetumwa tunaenda tunavamia mji, tuna clear kwa ajili ya Bwana. Bro, Ibrahim alijua hadi kwenye issue za kuoa na kuolewa kuna malaika. Mekoma sakata. Baba nikokotee kokote aliko kwa mkono wa malaika wako wenye nguvu. Hallelujah. Kwa mkono wa malaika wako wenye nguvu nikokotee. Kwa sababu sometimes unaangalia hapo hauoni. Amejificha wapi? Kokote aliko malaika wa Bwana. Ah, watakatifu mlioko duniani. Sitaki kabisa hizi habari. Acha niziache. Zinawa. Praise the Lord. What am I saying? There is a relationship. Kuna uhusiano wa moja kwa moja wa maisha ya maombi ya mtu na kazi na utendaji wa malaika kwenye maisha ya huyo mtu. Every time unapoomba, be conscious of this. The angels of God are working with you as you're praying. Now, it is also interesting kujua kwamba huyo malaika baadaye alimwambia Daniel kwamba nilizuiliwa huko kwa siku 21. Na hiyo siku ya 21 yenyewe anayokuja alimkuta bado Daniel anaendelea kuomba jambo lile lile ambalo alianza kuliomba tangu siku ya kwanza. Ni kama vile ni maombi ya Daniel ilikuwa inamsustain pia yule malaika kwenye vita zake za kiroho alizokuwa anapigana kule juu. Don't stop praying. Be consistent. Your problem unaanza tu kwa sababu kazi ya malaika ni kuja kufanya partnership na wewe. Sasa wanapokuwa dispatched siku ya kwanza kuja kufanya partnership na wewe kwa sababu uliomba, alafu wanakuja wanakuta wewe ushaacha kuomba. Continue in your place of prayer. Unafanya wajibu wako wa maombi, wao wanafanya wajibu wao kwenye ulimwengu wao. It's a partnership. It's the two of you coming together. Amen. Mstari unaofuata. Lakini, are you there? Yasome haya maneno vizuri. Tulia, uyasome vizuri uyasikilize. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, sema mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na nini? Anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi. Mwanzoni anamtaja mmoja, anasema mkuu wa ufalme wa Uajemi alinizuia. Uajemi ni nchi, ni Babylon, ni Babeli. So I want you to picture malaika ameachiliwa kutoka mbinguni aje kwa Daniel, lakini hapo katikati akakutana na nguvu za giza, majeshi ya ulimwengu wa giza. Na maandiko anasema mkuu wa ufalme wa Uajemi Akamzuia malaika. Do you think anayeongelewa hapa ni Koreshi? Kwa sababu remember, huyu mkuu wa ufalme wa Uajemi alimzuia malaika kabla hajaja kwa Daniel. Manake kabla hajafika kwenye ule ufalme physically. So kama alimzuia, manake alimzuia rohoni. Watu wa Mungu, sijui kama unaelewa. Babeli na mfalme wake anaitwa Koreshi. Yupo, ukienda palace ikulu utamkuta yuko anaamua mambo ya Babeli. Kesi zikiletwa, maamuzi ya fedha, sijui na nini. Yuko pale amekaa. Ila maandiko yanatuambia kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na wafalme wengine kwenye hiyo hiyo nchi moja. There were other kings. Kwa sababu Gabriel anamwambia Mikael alipokuja kunisaidia nikapenya, nimekuja mimi nimemwacha Mikaeli kule na watu gani? Pamoja na wafalme wa Uajemi. Pamoja na wafalme wa Uajemi. So kuna mfalme wa Uajemi anayekaa ikulu ambaye watu ndo wanayemuona, alafu kuna wafalme wengine wa Uajemi wasioonekana kwa macho. Kama unafikiri mambo yanaamuliwa na watu wanaokalia viti hivi physically, unaishi kutokea mahali pa chini sana. Kuna territorial powers zinakaa kwenye maeneo ndo zinazoamua nini kinatokea kwenye hayo maeneo. Nisikize mtu wa Mungu, wanaweza wakakutana watu kwenye chombo cha kufanya maamuzi kwa ajili ya taifa, wakakaa pale wakaanza kufanya maamuzi. Mimi na wewe tunawafuatilia kabisa kwenye TV, tunaona wale wanafanya maamuzi. Swali ambalo tunatakiwa tuwe tunajiuliza, nyuma ya hao wanaofanya maamuzi kuna roho gani inayowapelekea kufanya hayo maamuzi? You're not getting what I'm saying. There was a time kwenye Bible, maandiko yanasema mfalme alikuwa anataka kwenda vitani, alafu roho ya udanganyifu ikawaingia manabii, wakaanza kumtabiria mfalme kwamba nenda utashinda. Ukweli ni kwamba hiyo vita anaenda kushindwa, ila kuna roho zimewaingia manabii wanamtabiria. Ukisikia roho ya udanganyifu imemuingia nabii, anapokuwa anatabiri, usifikiri anatabiri kama muongo, anatabiri kama anayetabiri ukweli. Mungu anasema nenda utashinda. Wa kwanza anatabiri, wa pili anatabiri, wa tatu anatabiri. Kundi la manabii wote wanatabiri kitu kimoja. Yaani manake unahitaji kuelewa watu wa Mungu, hawa hawakuwa manabii wa uongo, walikuwa ni manabii wa Mungu. Kama roho ya udanganyifu iliweza kuwaingia manabii ambao wanajua kumsikia Mungu, ikawa manipulate, wakaanza kuongea tofauti na wanavyopaswa kuongea, unafikiri inashindwa kuwaingia wanasiasa ambao hawajui hata maombi ni nini? So people are seated kwenye chombo cha maamuzi kwa ajili ya taifa, wanaamua. We should let, ndo maana unasikiaga watu wanasema ombea serikali, ombea viongozi. You should understand what they are talking about. Why pray for them? Sera zinapotengenezwa kwa ajili ya taifa zinayahusu maisha yako, zinahusu vizazi vinavyokuja baada yako. Na kwa mujibu wa maandiko, we know ulimwengu wa roho unaweza kuwa influence watu wakafanya maamuzi yasiyokuwa sawa. Anasema Uajemi ilikuwa ina wafalme sio mmoja, kings in the realms of the spirit. So the question I'm asking you is, Dar es Salaam ina wafalme wangapi? Tanzania ina wafalme wangapi? No, I'm not talking kisiasa. I hope you understand. Tuna rais mmoja tu. Praise the Lord. Naongea kwa ufahamu wa maandiko. How many rulers do we have in the spirit ambao wanaweza kuinfluence maswala yanayotokea hapo? Kwa sababu remember, hawa jamaa wakamzuia malaika asifike Babeli kupeleka habari ya ukombozi. Kama waliweza kumzuia malaika, ni mambo mangapi wanaweza kuyazuia? Na wewe uko zako tu hapa mjini, ujasiri wako ni cheti chako. Yaani ukipima hivi, ukiangalia kesho unawaza cheti. Are you alright? Yaani tunaongelea wafalme ambao waliweza kumzuia malaika. Wewe unawaza uzoefu wako. Sawa, mimi hii kazi nimefanya muda mrefu sana. Hayo mambo yote ambayo unayafikiria kwamba yanaweza yakakutobolesha yakakupa maisha, utagundua ni vitu dhaifu sana compared to forces, ukilinganisha na nguvu ambazo tunashindana nazo. Mkristo ambaye anataka kuishi maisha yake hapa duniani bila kuwa mtu wa vita, hata amini matokeo, hata amini. We are fighting these powers. Tunashindana na hizi nguvu, whether tuko conscious ama hatuko conscious, they are fighting us. Kanisa la Bwana, hallelujah. But you are exempted from their manipulations in the name of Jesus. Utakuwa exempted kwenye manipulations zao katika jina la Yesu. But the key to it is prayer. Lazima uwe mtu wa maombi, tena maombi ya kuachilia malaika wafanye kazi na wewe. Listen, kama tutakuwa na nguvu kwenye huu mji na kwenye hili taifa, ni lazima tusaidiwe na malaika wa Mungu. Ni lazima tushikwe mikono na viumbe wasioonekana. Wewe you are comfortable kufanya maisha peke yako, yani upo tu. Some of you hapa mnajijua kabisa hamnaga maombi, yani mnaomba mkishtuliwa na kitu. You that are looking at me. Yani kuna watu na mnachoka, yani tukija hapa tukiwaombesha na yenyewe bado unachoka. Wakati haya ndio maombi pekee ulionayo, ndio yanakusaidia. Omba. Ushachoka, yani network zimeshakata. Maisha yako ya maombi binafsi nyumbani mpaka ushituliwe na kitu, ama umeota ndoto mbaya, ndo yule prayer warrior ndani yako anaamka.
Hakuna mtu ambaye sio prayer warrior, inategemeana na mazingira. Oh, you think they can't pray? Litokea jambo hivi la bu, huyu ananena kwa lugha, wewe hujai tu kumfuma mambo yake. Father, in the name of Jesus, mimi ni uzao wa Ibrahimu. Unajua kumbe unajua kwamba wewe ni uzao wa Ibrahimu. Until something happens, they start praying. You are a very serious joker if that is your life. And some of us tumejifunza kujua hata kama hatujisikii kuomba, ila kwa sababu tumejua kumbe kuna uhusiano wa maombi yetu na kazi ya malaika, tunaamua tu tuingie kuomba ili angalau leo tena maombi yetu ya supply energy ya kuwaruhusu malaika kuingia kazini kwa niaba yetu. So kwetu sio issue ya tunajisikia kuomba ama hatujisikii kuomba, ni issue ya ufahamu tulionao kuhusu nguvu ya maombi. Tutaomba hata tunapokuwa tumechoka. Why? We know sisi tunapokuwa tumechoka, tunapoenda kulala, malaika wanatakiwa wabaki wako macho, wanafanya kazi kwa niaba yetu. We can't both be sleeping. You know, kuna watu kama tungeenda kuongea na malaika wao saa hii ni ama wanasinzia, kwa sababu imagine umepewa kazi ya kuambatana na mtu ambaye hakupi ushirikiano hata kidogo. Hivi saa hii kuna watu malaika wameandika barua wanampelekea Mungu akusema please, kama unaweza kutuassign kwa mtu mwingine. This person ni mieyusho, ni mieyusho. No prayer, no neno, maisha ya ovyo ovyo tu, maisha ya dhambi kama masiara, yani kama vile mpagani, yani upo tu. Praise the Lord. I said praise the Lord. These are the things ambavyo ukijua unaanza kuwa ni mtu ambaye unaomba ovyo ovyo mahali popote, yani you don't care, unatembea maruzebeleko pakata nekobretia ligo banekato bregida liko barida. You know you are sending angels. Hallelujah. Angels are being dispatched for your behalf, on your behalf. Sisters and brothers in the house, kama malaika wa Mungu ataenda pamoja na sisi, ni lazima tuchague kwa watu wa maombi. So as we see it here, there are princes in the air. Kuna wafalme. Hakuna eneo ambalo halina wafalme. The question I am asking you, na unahitaji kujiuliza, have you addressed those kings? Umeingia zako Kigoma mba, au tutaje mkoa mwingine? Kwa nini Kigoma? Mbeya hapana. Mbeya ule mji tushautakasa, yani kule tusha clear kila kitu, hamna mfalme yeyote kule, tushafukuza. Haleluya. Unaingia zako tu pale ba, unaanza dalali natafuta frame. Dada, kuna wakuu wa hiyo mtaa, kuna wakuu wa huo mkoa, kuna wakuu wa hilo eneo. Have you addressed them? You see, sina haraka kwenye hii series I will show you hadi mambo ya ovyo ovyo tu ambayo hayana maana. Kwenye Biblia kuna watu walikuwa na wanga. Kwenye Biblia kuna watu walikuwa na wanga barabarani njia panda. Nyie mnaona watu wana huku sijui mnapiga picha. Kwani ni vitu vya ajabu viko kwenye Biblia? Kings did that in the Bible days. Kwa nini njia panda? Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe sana. So we are surrounded na hilo jeshi. Let's take Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 15 na 17. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Maana yake nini? Tumekwisha. Mstari unaofuata, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Haleluya. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi fumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Eliudi pande zote. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 15 anasema huyu kijana anatoka asubuhi, yuko na bwana wake, bosi wake Elisha. Anatoka asubuhi, sijui ndo anafungua milango sasa. Anatoka hivi anakuta wamezungukwa. I know you know this story, but listen to me, just listen. Anakuta wamezungukwa na majeshi ya wapanda farasi. Dogo alipoangalia ule mziki akasema, namjua bosi wangu ni nabii na anatembea na Mungu, ila kwa hii ngoma hapa tumefika mahali pabaya.
Akalia, akamwambia bwana wake, what are we going to do? Ole wetu. Zamani za Biblia ukisikia mtu anasema ole wetu, yani maana yake tumeisha. Why? Ameona maadui wamewazunguka. It is interesting to know kwamba huyu kijana anaogopa kitu kwa sababu ya kitu alichokiona. Anapokuja kumpa bwana wake taarifa juu ya hicho ambacho amekiona, anamkuta Elisha moyo wake umerelax. You see, unaogopa kiasi gani inaamuliwa na unaona nini. Una pumziko ndani yako kiasi gani inaamuliwa sana na unachokiona. Unachokiona kuhusu maisha yako ndio kinaamua kama utakuwa ni mtu mwenye hofu ama utakuwa ni mtu mwenye ujasiri na maisha. Kwa sababu hawa ni watu wawili wako kwenye hali moja wakati mmoja, lakini miitikio yao juu ya hizo hali ni miitikio miwili tofauti kabisa. Kuna mmoja anaona mauti na anaogopa, mwingine moyo wake una pumziko pamoja na hatari iliyoko. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anaona ambacho huyu mwingine haoni. Kwa ili kumsaidia huyu naye aje mahali pa pumziko, akaomba, Bwana, fungua macho ya huyu kijana. Macho yake yalipofunguka, akaona ambacho alikuwa hakioni mwanzoni. Akagundua kumbe malaika wamewazunguka. Alipoona ambacho hakukiona mwanzoni, akaingia kwenye pumziko. You see, moyo unakuwa unadunda hivi kama haujaona vitu fulani fulani. You are afraid kuhusu maisha. Unaogopa kuhusu hali ya afya yako, unaogopa kuhusu wazazi, unaogopa kuhusu watoto, unaogopa kuhusu kitu fulani. Ni kwa sababu kuna kitu bado Bwana hajakutazamisha kuhusu hilo jambo. The time revelation ikija, nuru ikija, ufunuo ukiingia, ukaona ambacho haukukiona mwanzoni, hofu inaondoshwa, mashaka yanaondoshwa, wasiwasi unaondoshwa. Watu wa Mungu, mtu anaweza kuwa anajiona kabisa anaenda kufa kabla ufunuo wa uzima na uponyaji wa kiungu haujaja. Saa akipata revelation, ile revelation inamuinua juu ya ule ugonjwa, anaanza kuona kumbe hiki hakiwezi kuniua tena. Picha yake inabadilika, mtizamo wake unabadilika, lugha yake inabadilika, matarajio yake, badala ya kutarajia kufa, anaanza kutarajia kuishi. Utamkuta anaongea maneno kama aliongea mtume kwenye Biblia, anasema katika yeye tunaishi, katika yeye tunakwenda, katika yeye tunao uzima wetu. Ukimkuta mtu anaongea maneno kama haya, kuna kitu ameona kuhusu yeye. Kuna kitu ameona kuhusu yeye. Kuna mahali amejiona katika Mungu kwamba I cannot die, not now. I cannot die, not now. Some of us hatuogopi kuhusu kifo kwa sababu kuna namna tunawaza kimaandiko kuhusiana na kifo. There are things I know about death and life haviniruhusu kuogopa kuhusu kifo. What do you see? Why are you so afraid? Hofu ni kipimo kwamba unamuona adui kuliko unavyomuona Mungu. Huyu dogo anaogopa kwa sababu anamuona adui kuliko anavyomuona Mungu. Watu wengi mnafanya maisha hapa mjini, hofu zimewajaa. Hofu zimewajaa. Unaogopa kuhusiana na mambo ya finances, unaogopa kuhusiana na mambo ya ndoa na familia, unaogopa kuhusiana na mambo ya sijui ya, yani a lot of things. Yani ni hofu kwenye moyo wako. Why? There are things you're not seeing. There are things you're not seeing. Ni kama vile unayatazama maisha kutokea chini hivi. You see bro, ukikabiliana na adui kutokea chini hivi, unayangalia maisha hivi square, uko nayo square, yatakusumbua. Yapandie kwenye kilele cha mlima. Uyatazame from the mountain top. You know when you stand on the mountain top, the view is different. Ndio tunachofanya tunapokaa kwenye neno. Neno linatunyanyua kututoa mahali pa chini pa kimtizamo kuhusu masuala ya maisha. Linatusimamisha kwenye kilele cha mlima, kilele cha mafunuo. So masuala ya maisha tunayaangalia kutokea kwenye engo ambayo watu wengine hawayaoni hapo. Kanisa la Bwana, hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. This is why hatuongei habari za huu mji ni mgumu. Mji gani ni mgumu? I showed you a scripture. Anasema hivi, hakutakuwa na nchi ngumu kwenu. Have you read that scripture? Anasema hakutakuwa na nchi ngumu kwenu. Ukiona unalalamikia huu mji ni mgumu, hili taifa ni gumu kutoboa, haujamsikia Mungu bado. When you get to a place ambapo unaona anachokwambia, anasema hakutakuwa na nchi ngumu kwenu. Hakutakuwa na nchi ngumu kwenu. Mahali pengine kwenye Biblia anasema amefanya, anasemaje? Sio ametumia ni mji, sio ni nchi. Anasema ameifanya nchi hii kuwa rahisi mbele zetu. How is Dar es Salaam? Sema easy. Kuna mtu amesema kwa sababu anatakiwa atimize wajibu wa kidini. Kwa mchungaji akisema hivi unatakiwa useme. Ila mpaka hivi ninavyoendelea kuongea ya mchungaji wote tunajua. Sawa tutasema, lakini wote tunajua kwamba huu mji. Ukisema wote unamaanisha wote wewe na nani? Ameufanya mji huu kuwa rahisi. Ameufanya mji huu kuwa, sikiza, it's a mentality, it's a mindset. It's a mindset. Kama kweli ndani ya moyo wako unaamini mji huu kuwa ni mgumu, believe me, Bado haujauona ugumu wa mji. Utaona kiasi cha kushindiliwa, kusukwasukwa na kumwagika. Yaani you have not seen anything yet. Kuna watu tumechagua kwa sababu ya tulichoona kwenye neno, tumeamua kuamini ameufanya mji huu kuwa rahisi. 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 Kanisa la Bwana, haleluya. Do you know namna mojawapo ambayo Mungu anaufanya mji kuwa rahisi ni kukutafen wewe. Anakukomaza wewe. Kwa hiyo inawezekana ni kweli mji ni mgumu kwa kila mtu, lakini kwa sababu ya namna ulivyokomazwa wewe na Mungu, the city becomes easy for you. You take this city for Jesus in the name of Jesus. Utafanikiwa katika huu mji katika jina la Yesu. Utafanikiwa katika hili taifa katika jina la Yesu. Utafanikiwa katika huu mji katika jina la Yesu. Utafanikiwa katika hili taifa kwa jina la Yesu. Malaika anamwambia Daniel, nimekuja kwa sababu ya haya maneno yako. Kumbe malaika wanaachiliwaga kwa sababu ya maneno. Ninaomba utafanikiwa katika huu mji. You don't get what I'm saying. Ungeelewa maana ya haya maneno, ungeona kwamba maneno yanapoachiliwa, malaika na wao wanaachiliwa. Kwa sababu malaika anamwambia Daniel, nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Watu wa Mungu, mtumishi wa Bwana anatamka juu ya maisha yako, utafanikiwa kwenye huu mji, utafanikiwa kwenye hili taifa, utafanikiwa kwenye huu mji, utafanikiwa kwenye hili taifa, utafanikiwa kwenye huu mji, utafanikiwa kwenye hili taifa, utafanikiwa kwenye huu mji. Utakuwa mkuu kwenye huu mji. Utakuwa na nguvu kwenye huu mji. In the name of Jesus. Malaika wa Bwana wanaenda pamoja na wewe. Wanaenda mbele yako, wanafuata nyuma yako. Uingiapo ni heri, utokapo ni heri. Akasema utabarikiwa mijini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kwa sababu sio issue ya location, ni issue ya nani yuko na wewe, ni issue ya nini umebeba ndani yako. I prophesy over your life. Mji huu unaotajwa kuwa ni mgumu, wewe utafanikiwa. Milango ikufungukie, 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 milango ikufungukie. Naona malaika wa Bwana wakiachiliwa kwa ajili yako, wakiingia kazini kwa ajili yako, wakiingia kazini kwa ajili yako, kukusaidia katika mambo yako, kukusaidia katika mwelekeo wa maisha yako. I see the angels of God moving. I see the angels of God at work. Lekarebosata yakanebredia ligobarekatakata yakatabareda lekobregedia. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Lekobasakata. Tabiri, Bwana ameufanya mji huu kuwa rahisi, amelifanya taifa hili kuwa rahisi, ameufanya mji huu kuwa rahisi kwa ajili yangu. Dar es Salaam ni rahisi kwa ajili yangu, Tanzania ni rahisi. Sina ugumu kuchukua huu mji, sina ugumu kuchukua hili jiji. La kadebola ya kadebelegedege basakatakata yekotakatakata Jaliga balagade yekoma sakata. Nenda utangaze Dar es Salaam ni rahisi, nenda utangaze Tanzania ni rahisi, nenda utangaze. Unaweza mji huu, unaweza mji huu, unaiweza Dar es Salaam, unaweza Tanzania. Labrande lekobakata yekadebelegada yakatoprenekete. Nitajenga kwenye huu mji, nitamiliki mali kubwa nyingi kwenye huu mji, nitakuwa na sauti ya kiuchumi kwenye huu mji, nitakuwa na ushawishi kwenye huu mji, nitafanikiwa kwenye huu mji. I prophesy in the name of Jesus. Bwana ameufanya mji huu kuwa rahisi kwangu. Bwana amelifanya taifa hili kuwa rahisi kwangu. This is an easy city. It is easy for me. It is easy for me. It is easy for me. Yeah. Yakanebrania likobakatakata. Ni rahisi kwangu kuwa tajiri mjini hapa, ni rahisi kwangu kufanikiwa mjini hapa, ni rahisi kwangu kufanikiwa kwenye hili taifa, ni rahisi kwangu bila kujali nini kinatokea, bila kujali nini kinaendelea, ni rahisi kwangu. Bwana ameufanya mji huu kuwa rahisi. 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 Lekobayakata yekarebogodegede sakatabrina ligobaregede lakatabarede lekobaraba lekobaraba likoparede sakata Yekopa, yakatapade, yakatabarida, lekobaraba, lekobaraba, shalegabalagada, ligabrede. Bwana ameufanya mji huu kuwa rahisi.
Nina sehemu katika taifa hili.
Yes, yes, nina sehemu, nina sehemu. Nina sehemu hapa mjini. Nina sehemu kwenye hili taifa. Mimi sio mtu wa ziada. Mimi nina nguvu.
Nina sauti katika hili taifa, nina sauti katika huu mji. Ramoshe korabosa, ye koramaye koriabosa, koramaye koriabosa. Nina sauti katika taifa yangu, nina sauti katika taifa langu.
Who is praying? Who is praying? Who is praying?
Ramoshe korabosa, koramaye koriabosa, koramaye koriabosa, riboshe korabosa, ritaramaye koriabosa, koramaye koriabosa, yeramaye korabosa, yekoramaye koriabosa, riboshe koramaye
Huu mji ni rahisi kwangu. Fanya hayo matamko. Huu mji ni rahisi kwangu. Yekana masakata. Yekore brezia gadaba. Yekene masakata kata. Jelego balegedeleba. Lakata barida. Lekoborene sekete. Sakata baye. Sakota yadea. Liko barene mosa. Lakata mandelegede. Sakadibredia. Liko barenoske. Leko marinagida. Likada balegede. Amenipa huu mji. Amenipa huu mji. Amenipa huu mji.
Korabosa, koramaye koriabosa, riboshe koramaye koriabosa.
Mkononi mwangu, maana Bwana ameitia nchi hii mkononi mwangu.
Dar es Salaam ramaye koriabosa, rikoramaye koriabosa.
Radabakosheredaba rekosharadabakosakata rakoradaba rekosharadaba rekosakata reketaradaba rekosharadaba redemakosedeba rekorikadadaba redebasheketa.
Nipe nguvu zako Dar es Salaam, nipe nguvu zako, nipe mema yako yote. Ramaye koriabosa, rikoramaye koriabosa, riboshe amaye koriabosa, rikoramaye koriabosa, riboshe korabosa, rikoramaye koriabosa, rikoramaye koriabosa, riboye koriabosa, ramaye koriabosa, rikoramaye kontakariabo, yeramashe kontarabosa, rikoramaye koriabosa, riboshe korabosa, rikoramaye koriabosa, oh ramaye koriabosa, riboshe konta, rikoramaye koriabosa, koriabosa, rikoramaye koriabosa, oh ramaye koriabosa, korabosa, rikoramaye kontarabosi, yeramashe kontarabosi, rikoramaye koriabosa, ramaye kontaramaye koriabosi, ribosi koraba, rantarabosi amaye koriabosa,
Sauti yangu inasikilizwa, sauti yangu inasikilizwa, sauti yangu inasikilizwa kwenye nchi hii, sauti yangu inasikilizwa. Radabakaradabas radabakorekosakata redemarebosadia redebakoshakata redebakasereba rekoshadaba rekoshakata rekoshakata rekosarada ranebosarada rekoshakata rekosedeba rekoriaradaba rekoshadabakosa rekoriaradabakosekete rekoriaranamakosedeba rekosharada rekosakata redeba redeba redebakosede redebakoria rekoshakate keriadaba
Una dakika moja ya mwisho kuomba.
rabosi amaye koriabosa,
Pray, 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 pray.
Ramaye kontarabosi, ramashe koramaye koriabosi ama, ramaye korabosi amaye konta, ribosi amaye koriabosa, riboshe korabosa, rikoramaye koriabosa, Dar es Salaam ramaye koriabosa,
rekosarada redenanamakosada rekoriaradabakos redebakosheketa rekosadabakoriada redemakoriadaba rekoshakata redebakosada
koriabosa, rikoramaye koriabosa.
Hallelujah.
rekoshadaraba.
Hallelujah. Listen to me, my brothers and my sisters. Wewe sio mtu wa dunia.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Wewe ni uzao wa Ibrahimu.
Amen.
Sikia my brother, Mungu alimpa Ibrahimu hii dunia.
Amen.
Yaani hii dunia alipewaga baba yako wa imani. Na kama ni mali ya baba yako, ni mali ya kwako.
Amen. Amen.
Hautateseka kwenye kitu mlichopewa kama urithi.
Amen.
Hautateseka kwenye nchi mliopewa kama urithi.
Amen.
Mmepewa hili taifa, mmepewa hii nchi kama urithi. Mungu alimpa Ibrahim the whole world, dunia nzima alimpa Ibrahim. Na wewe ni uzao wa Ibrahim.
Amen. Amen.
Hautateseka kwenye nchi yenu.
Amen.
Hautateseka kwenye urithi ambao Bwana amewapa.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
I prophesy beginning today kuendelea mbele, mambo yawe rahisi kwako.
Amen.
Mambo yawe rahisi kwako. Mambo yawe rahisi kwako.
Amen. Amen.
Nasema katika jina la Yesu, mambo yawe rahisi kwako.
Amen.
Kazi iwe rahisi kwako.
Amen.
Biashara iwe rahisi kwako.
Amen.
Ndoa iwe rahisi kwako.
Amen.
Huduma iwe rahisi kwako.
Amen.
Mambo yawe rahisi kwako. Yawe rahisi kwako.
Amen. Amen.
Yawe rahisi kwako. Yawe rahisi kwako.
Amen. Amen.
Bwana amekuondolea ugumu wote.
Bwana amekuondolea ugumu wote.
Amen.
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 This is an easy city for you. It is an easy nation for you.
Yes. Amen.
All things are easy.
Amen.
Hallelujah. Please be seated for a moment. Let me show you a few more things. Sema it is an easy city.
It is an easy city.
Sema mji huu ni rahisi.
Mji huu ni rahisi.
Sema mji huu ni rahisi.
Mji huu ni rahisi.
Sema mji huu ni rahisi.
Mji huu ni rahisi.
Hallelujah. So this is what is going to happen. Unatakiwa uanze kutengeneza consciousness ya uwepo wa malaika kwenye maisha yako. Jitengenezee hiyo akili, jitengenezee huko kujua kwamba wako pamoja na wewe kila wakati, kila sehemu, katika kila jambo. Usiwahi kufikiri kwamba uko peke yako. Did you know hawa malaika hawakuja baada ya huyu kijana kufunguliwa macho? Walikuweko hata kabla hajawaona. Kwa alikuwa anaogopa pamoja na kwamba malaika wako pamoja naye. Hauna sababu ya kuogopa, they are there with you, wako pamoja na wewe. Hallelujah. Unachohitaji ni kuwa awakened kwenye reality ya uwepo wao. Kwa sababu maombi alichofanya kwa huyu kijana ni kumleta kwenye awareness mpya ambayo hakuwa nayo mwanzoni. Alipofunguliwa macho akapata kujua kupya ambako hakuwa nako mwanzoni. Never be afraid in life. Usiwahi kuogopa kwenye haya maisha. Usiwahi kuogopa kwenye haya maisha. Hauna sababu ya kuogopa, believe me. Hauna, it doesn't matter ni nini kimesimama mbele yako. Kama ungejua nini na nani yuko upande wako, nini na nani yuko upande wako, you would never be afraid in life. I know they walk alone. No. Alisema, I've got God the Father. I walk with God the Father. I walk with God the Son. I walk with God the Spirit. I know they walk alone. Anasemaje? I got backing. Oh. I got backing. I got backing. Nina backup fulani hivi. There are things you see. Kuna vitu unaona na vinakuondolea hofu tu pa, yani haiwezi tu kukaa ndani yako. Inakuwa hakuna possibility tena ya wewe kuogopa. Why? Kuna vitu umeona. How can I be afraid now? Huyu kijana anaingiwaje na hofu tena baada ya kuwa ameona alichoona? Now here's the question. Kwa nini Elisha anapumziko? Kwa nini kijana wake Gehazi anapumziko? Kwa sababu the truth ni kusema ukipima kati ya hawa wawili na jeshi ambalo linawakabili hakuna uwiano. Watu hawashindi kwa sababu ya walivyo, wanashinda kwa sababu ya walio upande wao. Oh, Gehazi ni dhaifu bro. Elisha hakuwa giant. Did you know what happened kwenye verse? Did you? Hivi unajua ukiendelea kusoma kule chini nini kilitokea? Elisha alitoka. Afa akawapiga wale jamaa upofu. Oya, hauelewi. Yaani akawapiga upofu. Akawapiga upofu, yani akawapiga upofu kwa maana ya at first niliposomaga ile andiko nilifikiri kwamba walipiga upofu kwa maana ya hawakuweza kuona. Lakini hai make sense kwa sababu baadaye alivyowapiga ule upofu alianza kutembea nao. Wakawa wanamfuata. Yaani wewe mlokole unaelewa? Yaani jeshi limekuja kukuua. Maelfu na maelfu ya wapanda farasi wamekuja kukuua. Alafu eti kuna kitu nawafanya hivi. Uchawi upo, mimi nawaambiaga nyie mnakataa. Elisha aliwafanya tu hivi. Wakawa kama mazezeta, yani hawaelewi yani. Sasa haya, twendeni. Kama mazombi wanamfuata. Waliyekuja kumuua akawaongoza mpaka kwa mfalme wa taifa lake. Mfalme alipoona akasema, you have done well. Let's kill these people. Elisha akamwambia hauhitaji kuwaua. Acha waende, hawawezi kuja kuthubutu tena kwa hii show tuliowapiga. Kwa hii show ya leo, waache waende. Yaani unajua adui unaweza ukamzaba kwa zabo fulani hivi yani ambalo hata ukimwacha aende, hahitaji kufa, mwache aende, ila harudi. Praise the Lord. Now, what I wanted to really show you, kwenye hili andiko ni kitu ambacho nataka kuamini kwamba bado hujakiona. Huo mstari wa hapo katikati alisema, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja na. Wewe unaamini kwamba umeelewa huu mstari? Niangalie. Niangalie huko. Elisha hakusema hivi, walio pamoja nasi ni wengi kuliko wao. Kuna mtu bado hujaelewa? Yaani hivi? Haya ngoja nieleze ili mnapoleta mlete kwa pamoja, sawa? Elisha anasema hivi, usiogope kwa maana walio pamoja nasi wasioonekana sasa, si ndio? Ambao wako pamoja na sisi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Nao wanaoelezwa hapa ni watu gani? Lile jeshi. Kwa kumbe lile jeshi pia halikuwa peke yake. Lile jeshi pia lilikuwa na jeshi lingine lisiloonekana kwa macho.
Kwa the truth ni kusema akina Elisha walikuwa wanakabiliana na majeshi mawili. Jeshi lile linaloonekana na lisiloonekana. Interesting, Elisha anapoelezea habari za jeshi linalowakabili hagusii kabisa jeshi la watu wanaoonekana. Hasemi walio pamoja nasi ni wengi kuliko hao walio kinyume chetu. Kwake yeye hao sio factor, yani sio issue kabisa. Concern yake hawa waliokuja, nani yuko nyuma yao? You seeing that? Ndio maana anapoongelea habari za ushindi wao anasema hivi, don't worry, walio upande wetu. Tena hata hajiongelei yeye, hata haongelei nguvu zake. Anasema walio upande wetu, kwa sababu Elisha anajua hatushindi vita kwa sababu ya sisi. Tunashinda vita kwa sababu ya walio pamoja na sisi. Lakini Elisha pia anajua wanaotuijia hiki kiburi wamekitoa wapi? Lazima kuna wanaotembea nao. Kama vile ambavyo mtu akituangalia tu sisi anatuona wawili, asione walio nyuma yetu. Tunaweza pia tukadanganyika tukawaona tu hili jeshi alafu tusione walio nyuma yake. Kwa Elisha akaenda umbali mrefu zaidi kuona sio tu jeshi linaloonekana kwa macho, lakini pia jeshi la pepo wabaya lililokuja pamoja na jeshi la watu wanaoonekana waliomwinukia Elisha. Are you seeing this? Kwa hivyo sasa, you getting this one, eh? You seeing how sweet this one? Kanisa la Bwana, hallelujah. Kwa hivyo sasa vita ya kweli sio ya watu wanaopigana physically. Ni ya roho zinazosimama na watu wanaopigana physically. Wanasiasa wawili wanaoshindania kitu kimoja, vita ya kweli, nguvu zao za kweli sio sera tu wanazotoa, sio uwezo tu mzuri wa kuongea, ni roho iliyo nyuma ya kila mmoja wao. Washindani wanapokuwa wanashindania jambo, ushindi hautaamuliwa na nguvu zao, utaamuliwa na nguvu za nani yuko upande wa nani. You getting this, watu wa Mungu? Kwa hivyo ni sawa nikikwambia, ni makosa kufikiri kwamba watu wanafanya maisha kwa nguvu zao. Watu hawafanyi maisha kwa nguvu zao. Watu wanafanya maisha kwa nguvu za miungu yao. Can I show you a scripture? Mika sura ya 4 mstari wa 5. Tunaweza kuonekana dhaifu. Tunaweza kuonekana hatuko trained. Issue ni walio upande wetu. Tunaweza kuonekana ndo tumekuja mjini. Issue ni walio upande wetu. Issue ni walio upande wetu. Haijawahi kuwa katika muonekano wa mtu. Mara zote ni katika nani yuko na nani. Anasema katika Mika sura ya 4 mstari wa 5, kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake, na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Oh, haleluya. Anasema mataifa yote watakwenda kwa jina la miungu yao, na sisi nasi tutakwenda kwa jina la Mungu wetu. Brother, kila mtu ana Mungu wake mahali. Wasikudanganye, usiwaangalie kwa namna ya mwili, usiwaangalie kwa mambo yanayoonekana. Kwa mujibu wa maandiko, kila taifa linakwenda kwa jina la Mungu wake. Maanake kama hiyo ni kweli kwa taifa, ni kweli kwa mtu mmoja mmoja. Kwa kila mtu anaenda kwa jina la Mungu wake, na sisi tutakwenda kwa jina la Mungu wetu. Usisahau jina la Mungu wako kazini, usisahau jina la Mungu wako kwenye elimu, usisahau jina la Mungu wako kwenye biashara. Hiki ndo alichojua Daudi alipokutana na Goliath. Oh. Haikushangazi my brother, Goliath ana nguvu kuliko Daudi. Goliath ana uzoefu kuliko Daudi. Lakini maandiko yanasema kabla hawajapigana, Goliath akamlaani Daudi kwa miungu yake. Unahitaji miungu ya nini wakati nguvu zako Goliath ni nyingi na una uwezo kuliko Daudi? Ni kwa sababu Goliath anajua nimeshinda vita nyingi huko nyuma, sio kwa sababu ya nguvu yangu peke yangu, ni kwa sababu ya miungu ambayo imetembea na mimi. So anapokutana na Daudi akamlaani kwa kupitia miungu yake. Daudi akasema kila taifa na kila mtu atakwenda kwa jina la Mungu wake. Umenilaani kwa jina la miungu yako, akasema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Dar es Salaam ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Tanzania ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Biashara ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Kazi ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nguvu haipo kwenye kombeo langu, nguvu haipo kwenye jiwe langu, nguvu ipo katika jina la Bwana wa majeshi ambaye ninakuijilia. Siogopi uzoefu wa Daudi, siogopi uzoefu wa Goliati. Oh, ninajali nani yuko upande wangu. Greater is he that is in us than he that is in the world. Aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni. Aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni. Aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni. Ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninainuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Kila ngome mbele yangu anguka kwa jina la Yesu. Kila kikwazo mbele yangu anguka kwa jina la Yesu. Kila matisho mbele yangu anguka kwa jina la Yesu. Kila zuio mbele yangu anguka kwa jina la Yesu. Brother, unapotumia jina la Yesu, waone wale wasioonekana wanaachiliwa kuingia kazini. Waone wasioonekana, malaika wasioonekana wanaachiliwa kuingia kazini.
Moshe korama ye koria bosa, rimo ye korabosa, ritokaria bosia ye koria bosa, ritokaria ma ye koria bosa, rimo ye koria bosa.
There is power in the name. When you use the name of Jesus, the angels of God are set in motion. When you use the name of Jesus, the angels are dispatched. When you use the name of Jesus, the angels get to work.
Kila nguvu yoyote, kila nguvu yoyote, kila nguvu yoyote la adui ninakujia kwa jina la Yesu, ninakujia kwa jina la Bwana Yesu.
Yela kapata, ye komande keteliba, ligo barakata kataba, ye koma sakata kata, kapotekete, sakatakadia, leko bagadagadaba, yakadebolegedegede, sakata.
Rama ye korabosa, rimo ye korabosi, ritokaria ma
Walioko upande wetu, walioko upande wetu ni wengi, wana nguvu kuliko walio upande wa wale walio kinyume na sisi.
Rama ye Rama ye kota, Rama ye koria bosa, ye
Lagadebole, yekana masaka, yekomangadagadaba, yekekekekepotakata, yakatakatibelegabagada,
kota, ribosia ma ye koria bosa, rito karia ma ye korama ye koria bosa, rito rama ye koria bosa, ye korama ye
Dar es Salaam ninakujia kwa jina la
branekopeta,
koria bosa, ye
ninakujia kwa jina la Bwana,
branekopokotekete,
korama ye koria bosa, rito rama
ninakujia kwa jina la
brekekokokopokotokoto,
ye koria bosa, ye moshe
ninakujia kwa jina la
rakitakatabila.
korabosa.
Oh, hawakusema kweli waliposema utafeli. Hawakusema kweli waliposema utakwama. Hawakusema kweli. Waliongopa, waliongopa. Hawakujua aliye upande wako, hawakujua anayekusaidia.
Ramoshe korabosa, rito kalia bosa, ye korama ye koria bosa, rito rama ye koria bosa, yama, rabosa ye korama, rikorama sheko, ye korama ye korabosa, rito rama ye koria bosa, yama, raboshe korama ye kota, rikorabosa, ye korama ye koria bosa.
Leo nimejua aliye upande wangu ni mkuu, aliye pamoja na mimi ni mkuu, aliye upande wangu ni mkubwa, walio pamoja nami ni wengi. Rederada rekosaradaba reperiaradaba matekoridaba rekoseketa rekosedeba mantekoridabakora rekoshakatadada rekoseketekosa.
Tanzania ninakujia kwa jina la Mungu wangu. Ramo ye koria bosa, ye korama ye koria bosa, rikorama ye koria bosa. Kila vizuizi vyovyote vilivyoko mbele yangu ninakujia kwa jina la Mungu wangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Somebody's praying, somebody's praying, somebody's praying, somebody's praying.
Rakorabosa, rimoshe korabosa, rikorama ye koria bosa, yama ye koria, rikorama ye koria bosa, ye korama ye koria ma,
Lekore mosataka, lekele mosakata, yaguri balegede,
jina la Bwana,
ritorama ye koria
sakakakatopete,
ninakujia kwa jina la Bwana,
bosa, riboshe korama
sakatakatakata,
ninakujia kwa jina la Bwana,
ye koria bosa,
shepredegokokopokotekete,
ninakujia kwa jina
rikorama ye koria bosa,
shepredegidagadaba, lebrogodegedelimanda,
la Bwana.
ritorama ye kotarabosa, ye rama ye koria bosa, rikorama ye koria bosa yama, ritorama she korabosa, ye korama ye koria
libranegodeske, leprokotakata, lepreketeketelebosa, lakakatobenekapa, lakakakapadiga-badagaba. E Baba, achilia malaika wako waende pamoja nami kwa nguvu sasa kuliko wakati mwingine wowote. Waingie kazini kwa nguvu sasa kuliko wakati mwingine wowote. Kila ukuta mbele yangu anguke, kila kizuizi mbele yangu kianguke, kila kikwazo mbele yangu kianguke. Leko bazadia, liko barenosa, leko maneketekebe, sakata brendekete, sakatekotekete, zalibalagadea, leko branakita.
bosa, ritorama ye koria bosa. Baba, achilia malaika wako, achilia malaika zako Bwana, waende na mimi kwenye kila eneo la maisha yangu.
Malaika wa Bwana wanaenda na wewe, malaika wa Bwana wanaenda na wewe.
Rama ye koria bosa. Baba, achilia malaika zako.
Ninakutuma kwa jina la Bwana, nenda ukashinde na kutawala. Nenda ukachukue eneo, nenda ukachukue mji wako, nenda ukawe na nguvu, nenda ukapenye, nenda ukatokeze.
Ninachukua mji wangu.
Go and manifest in the name of Jesus. Go and manifest in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. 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 Yele masakatamana. Yekomande kutekepelema. Lekomande kadibalagada. Listen to me, my brother, my sister.
Utapita mahali ambapo watu wakikuangalia hawataelewa umepitaje. Watu wakikupima hawataelewa kwa sababu haujai kwenye mzani, haujai kwenye sifa.
Amen. Amen.
You are too weak for that.
Amen. Amen.
Wasijue walio upande wako. Hey! Walio upande wako. Walio upande wako. Hallelujah. There is nothing impossible with you.
Amen.
You are never alone. I said you are never alone.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Please get seated. Please get seated. Are you being blessed today? Shout yeah. Shout yeah, yeah. Shout yeah. Shout yeah, yeah. Hallelujah. You know, there is this story. Nisikie zamani, hii story zamani sana, sijui niko form 1, sijui. Anasema kulikuwa na mashindano kati ya wanyama na wadudu, yani kati yao hao wote walikuwa wanashindana kupima nani mwenye nguvu ya kusababisha tetemeko zaidi. Strangely ni kwamba kwenye list ya waliotokea kufanya ushindani na sisimizi na yeye alikuweko. Pasi na shaka na magonjwa ya akili yetu. Kwa sababu kama issue ni kutetemesha ardhi, kuna magiant. Who is sisimizi? Ila sisimizi alikaa nyumbani akasema siwezi kubaki nyumbani, mimi ni mwanaume. So akaenda, mashindano yakaanza. Na yeye yumo, wakapita nyati, wakasababisha matetemeko. Wakapita twiga, wakasababisha matetemeko. Baadaye zamu ya tembo ikafika. Tembo na yeye akapita. Na obvious tetemeko lake lilikuwa kubwa kuliko wengine wote. Ila tembo alipofika kwenye finishing line pale, ndo sisimizi na yeye akatokea kwenye sikio hapa la tembo. Kumbe sisimizi wakati tembo anaanza msafara, sisimizi alimpanda tembo yani. Akaja juu yake. Kwa mwishoni ikaonekana lile tetemeko lilisababishwa na watu wawili, tembo pamoja na sisimizi. Kwa hii tuzo tunayochukua hatuwezi kumpa tembo peke yake. Hii tuzo ina washindani wawili. Kwa sisimizi jifunzeni. Ukiona utoboi peke yako, walio upande wako. Unaanza tu kuamsha walio upande wako. Unajua maisha bwana hayadanganyi. Kuna mahali unajipima tu kabisa unaona hapa sihitaji nabii aje aniambie kwamba thou shall not kutoboa. You just see kwamba hapa sitatoboa. Anza kuwaamsha. Wale ndio tembo wako. Kanisa la Bwana, hallelujah. I said hallelujah. I said again hallelujah. Now, so already we see kwamba kuna jeshi la wasioonekana wa ulimwengu wa giza na jeshi la wasioonekana wa ulimwengu wa nuru ambao wanafanya kazi pamoja na sisi. Sasa moja kati ya kazi za wale wasioonekana wa ulimwengu wa giza ni kuleta uharibifu. Linaitwa jeshi la uharibifu. Hallelujah. So if you remember, wakati unanifungulia Malaki sura ya 3 mstari wa 11, if you remember kwenye Joel sura ya 2 mstari wa ngapi anaposema nitawarudishia miaka iliyoliwa? Eh? Ndo ngapi hiyo? Kanisa la Bwana, hallelujah. 25 kuelekea 28, right? 28 ndo anaanza kuongelea mambo ya roho, sijui amefanya nini. Si ndio? It is interesting kujua kwamba anaongelea mambo ya roho baada ya kuwa ameongelea habari za uharibifu kutangulia. Okay, let's forget about that. Think of this. Anasemaje? Nisomee huo mstari wa 25.
Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na nzige, na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Iliyofanya nini? Aha. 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 Jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Kati yenu.
Sasa unaweza ukafikiri kwamba, unajua Agano la Kale is very tricky. Mungu anaita jeshi la kuharibu, analiita ni jeshi langu. The truth ni kusema analiita jeshi lake kwa sababu aliliruhusu. Ila katika Mungu hakuna uharibifu. Mungu sio muasisi wa uharibifu. Mahali popote unapoona uharibifu ni shetani. Ila in some cases Mungu anaweza karuhusu. Mungu akiruhusu anaweza kujivuna akasema ni la kwangu, sababu hata uovu uliumbwa kwa siku ya uovu na huyo huyo Mungu. Nimekuchanganya? Achana na kuchanganyikiwa. So this is the point. Anasema jeshi, anaita ni jeshi. Jeshi ambalo lilienda kusababisha uharibifu. Hawa viumbe wasioonekana ni kazi yao kusababisha uharibifu. Sasa unaona kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 11.
Malaki sura ya 3 mstari wa 11 anasema hivi: nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu. Kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Anaongea na watu anasema mkileta fungu la 10, si unaelewa context hapo? Mstari wa 10 anasema leteni zaka, si ndio? Leteni mafungu ya 10. Ndio maana kwa watu ambao ni tithers, watu ambao wanatoa zaka zao, mnatakiwa mjifunze kuomba kupitia ile andiko. I have problems na watu ambao wanaletaga zaka kama vile sio kitu. Mimi sijui wewe unaonaje. Mimi kwangu zaka ni kitu kikubwa sana. Huwezi tu kuchukua zaka yako, huwezi tu kuchukua fungu lako la 10 unalileta tu kimya kimya, yani bila maandalizi yoyote, haujaongea na Mungu wako, haujafanya. No, don't do that. Don't do that. Engage yourself in prayer kwa haya maandiko. Praise the Lord. Are you hearing what I'm saying? The point I'm trying to make ni kwamba Mungu anasema nitamkemea yeye alaye ili asiharibu tena. Na already unajua huyu alaye anayekemewa ni wa kimwili au wa kiroho. Inaweza kuwa vyote. Anaweza kuwa ni wa kimwili, lakini nyuma yake ukienda kufuatilia utagundua kuna wale wasioonekana. Pepo wabaya, jeshi la ulimwengu wa giza linaweza kutumia watu na vitu vinavyoonekana kula maisha ya mtu. Kule kwenye Yoeli anasema nitarudisha miaka iliyoliwa. Sikia, sikia, sikia. Nitarudisha nini kanisa la Bwana? Sasa anaposema nitarudisha miaka iliyoliwa, sio kwamba kuna mwaka ulienda, kuna mwaka ulitokea, alafu nzige, madumadu na parale wakala miezi 5 ya ule mwaka, kwamba ule mwaka ukawa na miezi 7. Ukienda kuhesabu ule mwaka utakuta una miezi 12. Ila kilichotakiwa kizalishwe ndani ya ule mwaka, adui anapokiharibu, anapokiminya na kukizuia kutokea, huo mwaka unahesabiwa kuwa umeliwa. Na kinachotokea ni kwamba mtu anaongezeka idadi ya miaka, kwa sababu muda hausimami, kwa anaongezeka tu idadi ya miaka, lakini matokeo yanayozaliwa kutokea kwenye hiyo miaka hayaonekani. So kitu pekee ambacho amekuwa katika ni miaka, ila hawezi kukuonesha kwamba in this time, katika miaka yangu hii, haya ndo ambayo nimeyazalisha. Why? Kwa sababu miaka inazidi kwenda, adui anasimama mahali. Kinapotaka kuzaliwa kitu anakizuia, kikizaliwa anakiua. Mnakumbuka expression ya lile andiko nililosomea? Nililosomea andiko anasema kuna watu wamepewa matumbo yanayoharibu mimba, maanake hawawezi kuzalisha. Miaka inaenda hawawezi kuzalisha. Anasema hata ikitokea wamezalisha, wanakuwa na tatizo la kuwa na maziwa makavu, maanake kitu kinazaliwa kabla hakijamachua kinakufa. Kwa mwaka unapita, mtu yupo kwenye hiyo hali, anapoanza mwaka mwingine ni kama anaanza upya tena, kwa sababu mwaka unaofuata unatakiwa kujenga kutokea kwenye ulichojenga mwaka uliopita. Kama cha mwaka uliopita either kilizuiliwa kisitokee ama kilitokea kikafa, maanake mwaka unaofuata you are starting from ground zero. Si ndio watu wa Mungu? So hizi ni manipulations ambazo zinatembea kwenye ulimwengu wa giza every now and then. Mungu anasema nitamkemea yeye alaye. Yanaweza kuwa ni mapepo na nguvu za giza zisizoonekana zinaharibu, zinavuruga. Wakati mwingine ni factors za kimwili zinazoonekana, ila nyuma yake yuko shetani. Anasema huyu alaye hataharibu tena mazao ya mashamba yenu. Sasa mkulima ambaye mazao ya mashamba yake yanaharibika, akimwita daktari wa mimea, bwana shamba, bwana shamba akija hatasema kwamba huyu ndo yule maandiko yanasema yeye alaye. Ataanza kutoa sababu, kwa sababu ya hali ya hewa na udongo sijui umefanyaje, yale aliyofundishwa darasani yale sasa. Na yuko sahihi kwa mujibu wa ufahamu wake. Lakini mimi na wewe tumefunzwa Na neno la Mungu kujua kwamba zaidi ya vitu vinavyoonekana nyuma yake huwa kunakuwa na vitu visivyoonekana ambavyo ndio vina sponsor hivyo vinavyoonekana kuleta madhara yanayoonekana. So Bwana anasema nitamkemea yeye alaye. Did you know hauhitaji kusubiri Bwana amkemee? Kwa sababu amekupa jina lake. Unaweza wewe kumkemea yeye alaye. Legally so, unaweza kumkemea. Some of you hamui serious na hili ombi kwa sababu mkiangalia maisha yenu mnaona ni kama tu yanaenda vizuri. Yani there is not much of a problem ya kusema nianze kufanya vita ya kiroho kwamba kila anayekula vitu vyangu. The reason unafikiri kwamba unaendelea vizuri ni kwa sababu hujaona mpango mzima ambao Mungu alikuwa nao, anao juu ya maisha yako. Unajua unaweza kuwa unajihesabu kwamba you are doing good kwa sababu unajipima na mwenzako. Ila Mungu angekusaidia kujua by now ulitakiwa kuwa umefika ukubwa kiasi gani. Some of us tungeshtuka. Tunakupigia makofi kwamba you are doing okay. Ni sisi ndo tunaosema kwa sababu tukikuangalia tunakupima na sisi. Vipi kuhusu ule mpango mkubwa wa Mungu alionao na maisha yako? By now kuna mahali ulipaswa kuwa umefika. Kuna records ulipaswa kuwa umezivunja. Records are there to be broken. But because you have not gotten hold of the plan of God, you think you're okay. So, I am encouraging you in the name of Jesus. Jifunze kufanya haya maombi. You get what I'm saying? Isiweko siku yoyote kwenye maisha yako ambayo adui atakula chochote. Usimsubiri ale ndo uanze kupambana kurejesha. Unajua maombi ya urejesho yanatuambia kwamba tulizembea. Yaani tafsiri ya maombi ya urejesho ni kwamba tunakiri kwamba tulizembea. Kwa sababu hatukutakiwa tufike kwenye point ya kusema tunarejesha vilivyoibiwa. Ulikuwa wapi mpaka vinaibiwa? Eti nyie wazee wa urejesho. Au Jumapili iwe Jumapili ya urejesho. Utawahi mwenyewe. Umepoteza sana eti. Sai. But the question is, mpaka umepoteza ulikuwa wapi? Umeona lile andiko anasema, kuna andiko moja wapendwa wanalipendaga sana, anasema utajiri wa wasio haki umehifadhiwa kwa ajili ya wenye haki. Umewahi kusoma hilo andiko? Yaani kwamba utajiri wa wasio haki ule ni wetu, ule wametushikia. Yes, there is that verse. Na mimi naliamini kabisa hilo andiko. Ila tatizo ambalo nimeanza kuwa nao recently ni kusema mpaka huo utajiri wako unafika mikononi mwa wasio haki. What happened? You getting the point? Don't wait until things be. Be aggressive kwenye prayer. Kuna jeshi la waharibifu wasioonekana. Lastly, mwisho kabisa nifungulie Yoshua sura ya 5. Alafu tumalize. Praise the Lord. Tuangalie upande mwingine wa jeshi hili sasa linalotusaidia. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14. Kuwa mwepesi kufungua Biblia yako, usiwe mvivu kufungua Biblia. Hili ni kanisa tunaheshimu neno la Mungu. Let's get there. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14. Ukiwa umefika hapo sema amen. 2 3 twende. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, sikusikii, akavua macho yake na kuangalia, na tazama. Akafanyaje? Remember, Yoshua anataka kwenda kuchukua mji wa Yeriko. Anasema akaenda hivi. Kuna siku akatokea hivi jioni. Akaenda akawa na uangalia ule mji. Yuko peke yake. Anafanya kitu kinaitwa spiritual mapping. Au ndo tujifunze Jumapili. Hivi wewe unajua wewe uko kwenye huu mji alafu hujui huu mji, hujaufanyia mapping bado. Yaani ramani za huu mji huzijui. Hujui hata malango ya huu mji yako wapi. Huwa unaombaje wewe? Eti hivi wewe tunasema kuchukua mji. Hata una ramani ya huu mji. How do you do that? Did you know kama unaenda vitani lazima upate ramani ya mahali unakwenda kupiga? Lazima ufanye mapping. You have to do a spiritual mapping of your city and your nation. Hiyo ndio wafundisha ila mtalipia.
Check, check. Wachungaji wa siku hizi hao. Haya, nenda kwa wachungaji wale wa zamani. Washakufa hawapo. Ndio sisi tulioko. I'm kidding. Praise the Lord. But you see Joshua wanataka kwenda kuchukua mji, akawaacha wengine wote, akaenda peke yake, akawa anawaangalia Yeriko. Wewe unafikiria kwa anafanya nini pale? Anapita hiyo na wewe ndo ambaye haufanyi mapping yoyote. Yaani upo tu mpaka saizi, yaani hauna ramani yoyote. Sema, mwanangu sina ramani. Unaongea kama sifa. Niko. Niko. Kwa nini umemtaja Niko? Shalom. Mzee wa mishemishe mjini hapa. Praise the Lord. Do you have a map of this city? You should have a map of this city. Kwa sababu kuna aina ya maombi huyaombei chumbani kwako. Unatakiwa ukayaombee sehemu fulani. Achana na hiyo. Tuendelee na mstari wetu. Unasemaje? Tusome kwa nguvu. 2 3 twende. Soma, soma, soma. 2 3 twende.
Alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au u upande wa adui zetu? Akasema, La, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Anamuita nani? Anamuita nani? Bwana wangu. Ila kule mwanzoni anasema Yoshua akaona mtu mme, maana yake wa kiume, amesimama mbele yake. Haleluya. Mmoja kati ya watu ambao walituharibiaga sana Wakristo ni mtu aliyeletaga fundisho la kusema malaika wana mabawa. Yaani ningemjua mtu aliyetuambia kwamba ukikutana na malaika, unajua mpaka leo hii kuna watu yani hivi mvi kabisa hivi zimeanza kabisa hivi. Wanaamini kwamba malaika hivi atakuja hivi anafanya wow. Yesu wangu, mnaponiangalia nyie, mnaponiangalia au ndio nyie mna you believe kwamba angels fly with wings. Where did you get that one? Hivi ukisomaga maandiko haushtuki kujua kwamba watu waliotokewa na malaika wengi hawakujua kama ni malaika kwa mara ya kwanza? Why? Watu wa Mungu, kuna maserafi, kuna makerubi. Hao sio malaika. Kuna mtu anafanya kuna mtu amepigwa na mshtuko mzito. Mtu aliyetufanya hivyo ndo ambaye maandiko anasema kwenye Waebrania, anasema hivi, kuna watu bila kujua waliwapokea majumbani mwao malaika. Maana yake hao malaika walikuja, inawezekana na wenyewe walikuwa wanatoa jasho kama mimi. Malaika kuna mahali walipiga hadi msosi kabisa hivi, walikula kabisa chakula. Maana yake walikuwa na njaa. Are you getting what I'm trying to show you? Tuna interact na viumbe wasiokuwa binadamu, ila kwa sababu wamevaa mili tunafikiri kwamba ni binadamu. Oh, I have stories to tell you. But because of time, let me just tell you scriptures. So check this one. This is what I want you to notice. Huyu ndugu Yoshua anapomuona huyu jamaa ameshika upanga. Eh? Ameshika nini? Upanga. Yoshua akamwambia, unajua zamani za Biblia ukimwona mtu anasema akavua upanga, maana yake akautoa kwenye kile chombo chake. Maana yake huyu mtu yuko tayari kwa ajili ya vita. Unaelewa? Kwa hiyo Yoshua alipomuona, kitu cha kwanza sema, huyu jamaa ameshika upanga, maana yake sio heri, hapa kuna vita hapa. So the first question anauliza anasema, uko upande wetu au uko kinyume chetu? Nikwambie umgeukie jirani yako umuulize, au kama yuko upande wako au yuko kinyume chako, au tuamini kwamba amini, amini, kuwa na imani. Haleluya. Hauwezi kuamini. Kuna watu Walipigwa na watu ambao walidhani kwamba wako upande wao. You know that, right? It's important kila mtu anayekuja hivi. Sisemi uwe suspicious, ila nasema uache room ya kuangalia watu kusema hivi huyu yuko upande wangu au yuko kinyume changu. It's important. Ukijifunza ako kitu kadogo tu, ukijifunza kukaombea katatuepusha na matatizo mengi sana. Now, interesting, jibu alilotoa huyu jamaa ndo ambalo nataka uliangalie. Alijibu nini huyu mtu wa Mungu?
Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Okay. Akasema la, yani manake siko upande wako wala siko kinyume chako. Kwa sababu swali lilikuwa uko upande wetu au uko kinyume chetu. Yeye akajibu hapana. Hapana manake mimi sina upande mzee. Malaika hawana upande. Wanakuwa tu upande wako unapokuwa uko upande wa Mungu. Ndio maana hakusema niko upande wako, alisema niko upande wa Mungu. Mimi ni amiri wa jeshi la Mungu. Mimi sina, I don't take sides. Wewe leo uko upande wa Mungu, ukimgeuka Mungu usije ukafikiri kwamba ulikutana na mimi jana, kwa hiyo niko upande wako, I'll kill you. So anasema I don't take sides. Mimi niko upande wa Mungu tu. Praise the Lord. So wewe una kazi ya kujipima, uko aligned na Mungu. Ukiwa aligned na Mungu, basi we are good. Sasa anasema hivi, mimi ni amiri wa nini? Wa jeshi la Bwana. Swali, huyu amiri wa jeshi la Bwana, jeshi lake liko wapi? Wewe unajua amiri wa jeshi? Hakusema mkuu wa kikosi, anasema amiri wa jeshi la Bwana. Liko wapi? Tunakuona peke yako. Amiri wa jeshi la Bwana hatembei peke yake, anatembea na watu wake, anatembea na jeshi lake. But this guy is alone. He's alone. Yuko peke yake. It will interest you to know kwamba majira haya ambapo amiri wa jeshi la Bwana anatokea kwa Yoshua, ndo wakati ambao Yoshua na yeye amiri wa jeshi lake yupo kwenye kutengeneza mpango wa kuichukua Yeriko. So Mungu anajaribu kumwambia Yoshua, anasema hivi, Yeriko hauichukui peke yako. It is too much for you. Yeriko haiwezi kuchukuliwa kwa jeshi moja. Inatakiwa iwe ni muunganiko wa majeshi mawili, jeshi lako na jeshi langu. Ndio maana maamiri tumekutana tuzungumze, haya tunafanyaje? Hasa kwa sababu huyu amiri aliyetokea ni amiri wa jeshi kubwa na lenye nguvu kuliko hili la Yoshua. Maana anasema Yoshua akapomoka, maana akanyenyekea. Akasema, Bwana wangu unaniambiaje? Nipe mkakati. Haleluya. Hawa malaika hawa. So the guy surrenders, anasema give me a strategy, nipe mkakati tunafanyaje? Hawa jeshi hili lisiloonekana ndo ambao, check this, Yeriko iliangamizwa kwa nguvu ya majeshi mawili. Ndo maana unashindwa kuelewa watu wanazungukaje ukuta wa mji siku 6, alafu eti siku ya 7 wanapiga kelele, ukuta unazama. Unajua ule ukuta haukuanguka, ulizama. Ukuta unazama, maana yake ardhi ilifanya hivi, wa ukuta ukaenda. Alafu ndo wenyewe wakatokea wakaingia sasa, akina Yoshua na watu wake wakaenda wakafanya mambo yao mle, wakapiga piga watu mle ndani, baada ya kuwa kuna jeshi limetangulia kuwamezesha ule ukuta chini. Hawa wasioonekana ndo waliokuwa responsible kuushusha ule ukuta uondoke mbele yao. It's a combination of the two. Tunafanya maisha peke yetu, ndio maana tunapigwa sana. You see what you getting what I'm saying? Tunafanya maisha peke yetu, ndio maana tunapigwa sana. Anaitwa Bwana wa majeshi. Majeshi ya Mungu yanahusisha wafuatao. Kwanza, malaika wake wa vita. Mbili, majeshi ya Mungu. Anaitwa Bwana wa majeshi, ndio? Majeshi ya Bwana yanahusisha wafuatao. Kwanza, malaika wake wa vita. Malaika wake wa vita. Namba mbili, watu wake. Watu wake. Watu ni sehemu ya jeshi la Bwana. Namba tatu, nature. Asili, nature. Vitu vya asili. Vitu kama maji. Maji ndio yaliyoua jeshi la Farao. Vitu kama nyota. Nyota ndo zilizompiga Sisera. Debora kwenye wimbo wake baada ya ushindi anaimba anasema hivi, nyota kutoka angani zilijipanga zikapigana. So siku Debora anaenda vitani hakwenda peke yake. Nyota za angani sijui ilikuwaje zikashirikiana na Debora kumpiga Sisera. Praise the Lord. Another place in the Bible, maandiko yanasema kuna siku Israeli ilikuwa na vita na taifa jingine. Walipokuwa wanapigana vita ikaingia msituni. Yaani wakajikuta Ingia msitu, wanapigania msituni. Maandiko yanasema watu ambao msitu uliwaua walikuwa ni wengi kuliko watu ambao wana wa Israeli waliwaua. Yaani manake mle ndani ilikuwa hivi, mara mti unajiangusha wenyewe, unaangukia mamia ya jeshi la maadui. Mara sijui unatokea sijui mambo ya msitu, nyoka, sijui nini, whatever it is. Kuna namna nyingi. Mara mtu anashikwa tu sijui haelewi, yani huelewi, yani ndio ushakufa. Nini kimeniua? The dead don't ask questions. Ndio ushakufa. Msitu ukaua watu wengi kuliko waliouliwa na Wanaisraeli. So unaposema e Bwana wa majeshi, akili yako huku inatokea inawaza mambo mengi sana. Isiwaze malaika peke yake. Waza kila kilichofanywa na Mungu. Hadi adui zako ni sehemu ya jeshi la Mungu, Mungu anapotaka wawe. Ndio maana kuna sehemu maandiko yanasema wakauana wao kwa wao. Israeli wanaenda hivyo wanakuta washauana wao kwa wao. Kila kilichoumbwa na Mungu kinaweza kuwa sehemu ya jeshi la Mungu, Mungu anapokihitaji. Now you know how powerful you are. Huyo huyo ambaye amejiapiza kwamba atakumaliza ndo anaweza akageuka, Mungu akimuhitaji akamtumia kwa kulazimisha, akakufavor, akakufanyia mema. You getting what I'm saying? You should never be afraid in this life. That's what I'm trying to say. Walioko upande wako ni wengi kuliko walio kinyume na wewe. Sema amen. Sema amen. Ukiwa umekaa mwambie Baba asante kwa ajili ya neno lako. Thank him. Mshukuru, mshukuru kwa ajili ya neno lake. Thank him. Mshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake. Thank him. Thank him, my brother. Thank him. Mshukuru Bwana kwa neno lake. Mshukuru Bwana kwa neno lake na kwa yote ambayo ameyafanya kupitia ibada ya leo. Tumekuja mlima Sayuni. Bane kozana mashada. Tumekuja mlima Sayuni kukusifu. Namba zitapita hapo chini, unaweza ukatoa sadaka yako kupitia hiyo namba. Mlima Sayuni kukusifu, kukuabudu maserafi. Sogeza mbele kidogo. Na makerubi twaungana nao. Let's go again. Tumekuja mlima Sayuni kukusifu, kukuabudu maserafi, makerubi twaungana nao. Kwa mara nyingine tena tumekuja. Again, kama unatufuatilia kwa njia ya mtandao, namba zitapita hapo chini. Unaweza kutumia hizo kutoa sadaka yako. Inua sadaka yako juu. Father, in the name of Jesus, watoto wako wamekuja na sadaka zao ili wakuabudu wewe, ili wakupende wewe. Kama mtumishi wako, ninaomba kwamba Bwana utaitakabali mioyo yao na kuzitakabali sadaka zao, kwamba sadaka hizi Bwana zitakuwa na maana mbele zako, zitaupendeza moyo wako na kusababisha majibu katika maisha yao. Yote yaliyofungamanishwa na sadaka hii, e Bwana, inayotolewa siku ya leo, yakawe na maana mbele zako. Kila kitu ambacho kimetamkiwa kufa kupitia sadaka hii, acha kikafe Bwana. Kila kitu ambacho watu wako wanakiua kwa njia ya sadaka, let it die in the name of Jesus. Kila kitu ambacho watoto wako wanakuamini kwamba kitatokea, kitazaliwa, Baba, kikatokezeshe kwa njia ya mbegu hii katika jina la Yesu. Father, I pray, imani zilizofungamanishwa na sadaka hii, shukurani zilizofungamanishwa na sadaka hizi, kila kilichofungamanishwa na sadaka hii, Baba, Ukakitende kuzidi katika jina la Yesu. Bless the givers, every one of them, in the blessed name of Jesus. Amen.